Wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Ninataka niseme na wewe jambo la baraka sana, hasa maisha ya ndoa, maisha ya mahusiano. Ndoa ni safari ndefu sana, na ndoa ina misingi yake. Unaposema ndoa, si kama ni matatu unaingia na kushuka. Ukiona mtu anaingia kwenye ndoa baadaye anashuka, ni kwamba alifikiri ndoa ni kama matatu, unaingia na kushuka. Ndoa haiko hivyo. Kwa ukiona mtu ameingia na akashuka, ujue akuijua misingi ya ndoa. Iko misingi ya ndoa ambayo hii misingi ya ndoa ukijifunza ukaijua, itakutengenezea mahusiano yaliyo mema, mahusiano ya kudumu, mahusiano ya muda mrefu na yenye amani na yenye upendo. Lazima unahitaji maarifa ili kutembea katika frequency ya ndoa. Na ndio maana kitabu cha Hosea ile sura ya 4 mstari wa 6 ikasema, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. My people perish for lack of knowledge. Kwa kunaona kuna mtu anaweza akawa anateseka, anaweza akawa anaumia, si kwamba hana nguvu. Kuna mtu ana nguvu ya kufanya jambo fulani. Nguvu ya kufanya jambo fulani tu haitoshi, unahitaji maarifa. Kwa hiyo unaweza kawa ni mwanamke mrembo, umebarikiwa urembo, mwanamke una shepu, umebarikiwa shepu, lakini ndoa ikakushinda. Ndio ni mzuri, lakini ndoa ikakushinda. Ndio maana unaona kuna warembo wengi wanapuyanga puyanga mtaani, hawana ndoa, hawana kitu, kwa sababu misingi ya ndoa hauna misingi ya ndoa. Naposema misingi ya ndoa ni nini? Naposema misingi ya ndoa ni mambo ya kujifunza ya awali, namna gani utaweza kuijenga ndoa yako. Kwa sababu unapoingia kwenye ndoa, unapoamua kuingia kwenye ndoa, ni sawa na mtu aliyeamua kujenga nyumba. Haijalishi ni gorofa, haijalishi ni nyumba yenye vyumba 6 na choo ndani na bafu na jiko, haijalishi ni nyumba yenye vyumba 3 na choo na bafu na sehemu ya kufugia mifugo. Unapofikiria nimefikia umri wa kutaka kuolewa ama kuoa, ni sawa na mtu aliyewaza nahitaji sasa nijenge nyumba niwe na pakwangu. Kwa hiyo ndani ya kujenga nyumba kuna vitu vya muhimu sana ambavyo hivyo vitu lazima akili yako ivijue na iwe tayari kukutana navyo. Kwenye kujenga nyumba utahitaji mawe, kwenye kujenga nyumba utahitaji matofali, kwenye kujenga nyumba utahitaji simenti, kwenye kujenga nyumba utahitaji mchanga, kwenye kujenga nyumba utahitaji nondo, kwenye kujenga nyumba utahitaji maji, kwa sababu simenti yenyewe inahitaji kuchanganywa na mchanga hivyo pamoja. Kwa hiyo kwenye kujenga nyumba pia utahitaji pia mabati. Kwenye kujenga nyumba utahitaji mbao. Kwenye kujenga nyumba utahitaji pia hata wajengaji wenyewe wa hiyo nyumba utawahitaji. Na ndivyo pia maisha ya ndoa. Kuna mambo ambayo lazima uyajue yatakayochangia ndoa yenye amani na ndoa yenye upendo, kwamba nifanye nini, nifanye vipi ili kuweza kuitengeneza ndoa yangu isiwe na migogoro, ndoa yangu isiwe na kutokuelewana, ndoa yangu isiwe ya talaka, ndoa yangu isiwe ya makofi, ndoa yangu isiwe ya matusi. Kwa yako mambo ya kujifunza yakaitwa msingi. Namba 1 katika msingi wa ndoa yako iliyo imara, namba 1 ni kuanza na Mungu. Kwa nini tumesema uanze na Mungu? God is Alpha and Omega. Yeye ni mwanzo na mwisho. Mungu anaijua mianzo na Mungu pia anaijua miisho. Yeye ni Alpha na Omega. Yeye ni mwanzo na mwisho. Jambo lolote unaloanza na Mungu, Mungu anakupeleka mpaka mwisho, kwa sababu mwanzo ni yeye na mwisho ni yeye. Watu wengi katika mahusiano yetu, mahusiano ya ndoa, ama unapotaka kuanza jambo lolote la baraka, unaanza kwa akili zako, unaanza kwa nguvu zako. Oh, mimi nimesoma, I'm educated man, I'm educated woman. Education sio ufunguo wa kila kitu. Elimu sio ufunguo wa kila kitu. Unaweza ukawa na elimu ya darasani, elimu ya maisha ikakushinda.
Ndio maana unaweza kuona kuna mtu ana mavyeti, kuna mtu amesoma mpaka na kipara hapa katikati kwa ajili ya kusoma sana, lakini maisha yakampeleka mbio. Ndiyo amesoma, hana maisha, kulala kwa shida, kula kwa shida, kuvaa kwa shida, ila na makaratasi kabatini yamejaa, kwamba elimu ya darasani na elimu ya maisha ni elimu mbili tofauti. Kwa hiyo unaweza kawa umesoma na ndoa ikakushinda. Kuna maprofesa wengi, kuna mtu tumesha solve matatizo ya ndoa kwa watu wengi. Kuna mahali tumeenda kusolve tatizo ya ndoa, mwanaume ni profesa, mwanamke ni lawyer. Sasa kama mwanaume ni profesa, mwanamke ni lawyer, ni wamesoma, lakini ndoa yao ni ndoa ya kupigana mpaka imefika mahali mwanaume analala nyumba ya chini, mwanamke analala nyumba ya juu, na ni wasomi. Imagine hata kuwakalisha kuanza kusolve tatizo lao la ndoa ilikuwa ni issue, ni issue kabisa. Unakaa na mwanaume ni profesa, anakwambia ananukuu kutoka kwenye kitabu aliandika sijui nani nani profesa sijui nani mwaka fulani mwaka fulani. Mwanaume na mwanamke na yeye ni lawyer, mwanasheria, anakwambia kutokana na kifungu cha mwaka fulani na mwaka fulani imeandikwa, katiba inasema. Kwa hiyo huyu amesoma na huyu amesoma. Kwa hiyo elimu ya darasani na ndoa ni vitu viwili tofauti, ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo namba moja, msingi wako wa kuanza safari ya mahusiano ama safari ya ndoa, anza na Mungu. Anza na Mungu. Wewe ni Muislamu, tafuta mashehe, kama ni ndoa ya mkeka ama ni ndoa sio ya mkeka, tafuta mashehe waweke ubani, wapige dua hapo, kitu kieleweke, manake tumeanza na Allah. Kama wewe ni Mkristo, nenda madhabahuni, mchungaji awepo na Biblia iwepo, kisomo kiendelee, ndoa ifungwe katika madhabahu na maneno ya Mungu yawe ndiyo agano la baraka ya ndoa yenu. Wazazi ndio watakubariki, lakini Mungu ni zaidi ya wazazi, kwa sababu hata wazazi wako wametokana na Mungu. Kwa hiyo ndoa ianze madhabahuni, ndoa ianze na Mungu. Utakapoamua kuanza na Mungu, Mungu atailinda ndoa yako, Mungu ataipigania ndoa yako. Kwa hiyo sisi wengine tumeokotana huko vichakani, kuna wengine mchumba uliye naye mlipatana msibani, watu wanalia, watu wanaomboleza, kumbe nyinyi mko mnaminyiana macho kwenye msiba hapo, ndio mliokotania hapo. Kuna wengine kwenye matatu, gari inaendelea, mziki unapiga, kumbe ndo kuna wengine mnaombana namba za simu hapo, ndio mliokotana hivyo. Kuna wengine ni disco, mliokotana kwenye klabu, kwenye miziki. Wengine mlikutana tu kwenye sherehe, kwenye party, kwenye harusi, watu wanapiga vigeregere, ameolewa na wewe kumbe ndo unapata wa kuoa hapo hapo. Wengine mlikutana kwengine ni kubaya kabisa, hata kufai kuelezeka. Mlivyokutana mkapelekana lodge, mkapelekana nyumba za kulala wageni, tayari mkaanza mambo kama mnavyojua wanadamu wakikutana wanavyofanya. Wengine mlimalizana kwenye mahindi, wengine mlimalizana hivi. Mambo ambayo mlikutana mkafanya vitu vya ajabu. Hamkuanza na Mungu. Hamkuanza na Mungu. Mwisho wa siku mimba. Mimba mtoto wa kwanza. Sasa mtoto wa kwanza umeshapata. Tufanyeje? Come and stay. Kwa hiyo mlivutana come and stay kwa sababu umetiwa mimba, kwa sababu umezalishwa. Kwa hiyo come and stay ikasababisha hivyo. Kwa mpaka leo hii hakuna patanisho la kimungu. Ni come and stay ndio imewaweka, mmeshikamana kwa come and stay. Kaa tuishi maisha kitupeleka mbio, tugawane katika 100, 50 zako 50 zangu, kila mtu ashike njia. Kwa hiyo nisikize mtumishi wa Mungu, unajua ndio ulizaa nje ya ndoa, ulipata mtoto nje ya ndoa, hakuna kisomo, hakuna dua yoyote ambayo Mungu ametangulizwa, hakuna ibada yoyote, hakuna maombi yoyote, hakuna kipatanisho cha Mungu chochote. Nenda katafute wachungaji, katafute mashehe. Kama ni mashehe, watafute mashehe, wapige dua, wapige maombi, wawapatanishe. Ni spiritual. Ndoa inaanza in spiritual, it's not in physical. Kwa hiyo ndio maana sasa hivi unaona ndoa yako imekuwa ni vuta ni kuvute. Ndoa yako imekuwa Ya makelele. Mume akiamka asubuhi anaweza akapotea wiki nzima ama miezi miwili, haonekani. In spiritual there is no connection. Kwa lazima katika ulimwengu wa roho iwepo connection kwanza, ambayo hii connection italeta matokeo katika ulimwengu wa mwili. Hiyo ni msingi namba 1 ambao nimefundisha. Hatua nyingine nitaeleza misingi mingine. Iko misingi 46. Misingi 46 ya kuijenga ndoa yenye amani na ndoa yenye baraka. Kwa leo nimeanza na msingi namba 1 kwamba anza na Mungu katika maisha yako ya mahusiano. Umepata mchumba, anza na Mungu. Umepata mpenzi, anza na Mungu. Umepata mwanaume, umepata mwanamke, anza na Mungu. Ukishaanza na Mungu utajikuta saa nyingine hata ukooa nyoka. Wako wengi unasikia alioa nyoka, alizaa na jini, alizaa na kiumbe cha ajabu, nusu mtu nusu ng'ombe. Umekuja kujua tayari ulishaingia, mlishalala guest huko anguka nayo, mkaenda mkaangushana huko huko. Kwa hiyo nakuja kukumbuka shuka kumekucha. Ulizaa na kiumbe cha ajabu. Na ndio maana hata kuna wanawake leo wengi ni masingo parents, single mother. Wanawake wengi masingo mother. Ni nini? Ulikutana tu na mwananzengo tu mkaanguka nayo guest inaitwa anguka nayo, mkaanguka huko huko. Mwisho wa siku mimba amekuachia mtoto ambaye ni kiumbe cha ajabu. Mtoto anasumbua, mtoto haambiliki, mtoto kimwambia e anajibu o, kimwambia ma anajibu me. Saa nyingine mpaka anakupiga makofi mama. Ulizaa na kiumbe cha ajabu. Ukuanza na Mungu. Usikumbuke, yani usipate tu mwanaume mkaanza kuanza kuvuana nguo, kuanza kulalana. Saa nyingine ni uchawi huo. Kuna vitu kubali uanze. Umepata mwanaume, mshirikishe Mungu. Ukimshirikisha Mungu, ndoa yako itakuwa ni ndoa ya miaka mirefu. Amen. Mungu akubariki, utakie wakati mwema. Kipindi kinachofuata nitakueleza aina zilizobaki, namna ya kujenga ndoa yako. Amen. Barikiwe.